Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa ndiyo chanzo cha baadhi ya wanafunzi kukosa kusajiliwa katika mfumo wa NEMIS. Hali hii imechangia shule kadhaa kukosa msaada wa serikali, kwani serikali ilisema kwamba wanafunzi ambao hawajasajiliwa kwenye mfumo huu wa NEMIS hawatapata msaada wa serikali. Daniel Korir ana kina cha taarifa hii.
Mfumo wa kuwasajili wanafunzi kidijitali almaarufu NEMIS unanuiwa na Wizara ya Elimu kujumuisha maelezo ya wanafunzi wote humo nchini. Lengo kuu ni kuwa na sajili moja ambayo inasaidia serikali kuwasilisha msaada kwa wanafunzi na shule. Hata hivyo, usajili kwenye mfumo huo kwenye baadhi ya shule katika eneo la Nandi kunaonekana kukumbwa na changamoto za ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa. Wazazi wameombwa kuwatafutia wanao vyeti vya kuzaliwa, hasa wakati huu serikali inapotoa vyeti hivyo bila malipo.
I want to urge parents to help us to get birth certificates for their students, because the moment they have the birth certificates, that is what the government will use in the NEMIS system to get funds for the students.
Usajili kwenye NEMIS vilevile umekumbwa na tatizo la uhamisho wa wanafunzi toka shule moja hadi nyingine.
It will mean that even before they are accepted on the NEMIS system of our school, it will be very important that those heads are actually conducted so that once they release them, then we accept these other learners from this other side.
Mfumo huu wa NEMIS iliyotolewa na Wizara ya Elimu humu nchini ilipania kuwasajili wanafunzi wote na kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kupata msaada kwa njia mbalimbali. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi.